Mbona unatufanyia hivyo? Yaani unatufanyia hivyo kwa maana gani? Eh? Siku tatu. Mzee, basi tumia hata uungwana wako tu. Siku tatu mke wangu yuko ndani. Anaanza kutoa harufu ambayo sio sawa. Hata kama kuna ambao wamefiwa na wazazi wao saa hizi. Mimi nafikiri tunapita wakati mmoja.
Lengo la kuja hapa ni kuomba ushirikiano, yaani kuna jambo langu tuwe sote.
Masalo, mimi siwezi kushirikiana na wewe kwa sababu wewe hapa kijijini sio mwema. Alafu usidhanie kwamba mimi sijakutambua. Nimeshakutambua tayari, ila nasubiri wakati sahihi ufike.
Kiberiti, usijione mshindi. Alafu Masalo kuja kwako haimaanishi kwamba ameshindwa. Ni kutaka tu amani yangu na yako. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa wewe unaitaka shari, sawa, mimi nakwenda, ila mbele ya Masalo hakuna kinachoharibika.
Kuna nini?
Hebu subiri kwanza.
Kidawa, Aloi, kwa hichi nilichokiona, yani mimi naona ni bora kabisa nirudi mjini nilipotokea. Kwa sababu mimi kurudi huko kijijini ni ukweli ni kwamba nimerudisha mpira kwa Diara. Yani nimerudisha mpira golini. Nimetaka nije nianze mwanzo. Lakini kwa mazingira nilivyoyaacha na sasa hivi nilivyorudi, kiukweli hiyo miaka 3 sidhani kama nitatoboa. Kwa haya hata malengo yangu nilikuwa nimesema nikate mkaa nipeleke mjini, sidhani kama nitatoboa. Mimi nitaondoka.
Hivi Kidawa, wewe na kakako mnachokifanya hiki, mnajiona mko sahihi? Wewe unafahamu fika kabisa kwamba mumeo mimi nina pressure na dokta alishasema kwamba mimi nina pressure. Mnavyokuja na spidi hizi mnataka mimi nife ili mrizike. Sasa nikuache ubaki huru ufanye mambo yako, nisikubanebane, si ndio manake?
Sasa maneno gani haya?
Haya, ni kitu gani kinachowatoa hai hai huko mnakuja na spidi zote hizi?
Yaani ungejua kilichotukuta kule kwa mzee Masalo, wala usingeongea hivi. Kwa ule mzee tumefika, tumemalizana naye kabisa. Kitendo cha kutuambia nendeni, huwezi amini, tumekutana naye tena mbele. Yaani mimi nimechoka.
Kidawa, hivi wewe ni mgeni kwa mzee Masalo eh?
Mzee Masalu wewe unaelewa kabisa michezo yake. Yule michezo yake ni ya kubadilika mara saba saba. Sasa wewe kubadilika mara moja ndio kinachokuchanganya. Anaweza akatoka huku wa blue, huku wa njano, huku wa kijani.
Oa, mimi nakuomba kama una cha kuzungumza ni bora ukakaa kimya kabisa. Kwa sababu naona unapoelekea unaenda kuzungumza pumba. Yaani right ungepata hata dakika 5 za kuona kilichotokea, usingeweza kuongea kama hivi. Alafu kitu cha pili, bwana mdogo, kuwa na mipaka. Ujue hapo upo mazingira gani. Yaani ungekuwa unataka kunyanyua sauti kama upo nyumbani kwako, ndio ungeweza kuongea. Hapa sio kwako. Usijisahau. Upo mazingira ya watu. Ungekuwa mwanaume uliokamilika, ungekuwa unakaa kwako ndio uongee hivyo. Takubadilikia kama simba hapa sasa hivi. Sawa? Kidawa, muangalie mtu wako huyu. Usije ukaniona nimetokea mjini ukanichukulia poa. Mimi nimezaliwa hapa hapa. Mtoto mdogo hivi ukimuuliza, "Oh, mimi hapa ndo nani?" anakuambia yule pale. Usinichukulie kawaida, sawa? Naomba funguo niingie ndani.
Sasa Kidawa, sawa? Mwambie huyu kakaako lile aloliona kule, hilo ni trailer, movie inakuja. Yes, mjeuri huyu. Sawa. Shika.
Mtu niletee mtu wa maana kidogo na niletee watu kama hao.
Wewe kipi?
Kidaka, nyumbani. Nyumbani kuna matatizo.
Matatizo gani hayo?
Yaani muda ulivyoniacha ukaniambia niingie ndani kailinde maiti. Maiti imenyanyuka. Yaani ile naingia ndani tu, maiti inaanza kunitikisa mkono, mara mguu, mara kichwa. Mimi nimeshindwa kuvumilia. Imekaa kabisa. Kidaka, hii mimi siwezi. Imenishinda, nimekimbia kakangu, siwezi.
Unajua Kipipi, wakati mwingine uachage masiara basi. Kuwa serious na hilo jambo. Unajua sio kawaida kabisa kwa hali ya kijiji chenu. Alafu unavyozungumza hivyo mimi unanitisha unajua.
Aha.
Alafu kumbuka mimi ni mgeni.
Kwa ugeni gani uliokuwa na wewe? Umezaliwa hapa hapa, umekula mamunya, umekula maboga, umekula miogo. Kwenda mjini miaka miwili kurudi sasa hivi unajifanya mgeni. Huna ugeni wowote wewe. Nikwambie tu, hapa kijijini ni kwako, utabaki kuwa hapa, utakufia hapa na utazikwa hapa. Lakini mimi pia leo nikuta hapa leo huku nyumbani, siendi, utanisamehe. Unajua Kidaka wewe, kuna muda mwingine unaona kama mimi azonto amnazo. Ila mimi na akili zangu timamu na sijawahi kuumwa ugonjwa mkubwa kwa sababu napoteza kumbukumbu natoa akili. Akili zangu ziko sawa. Ninachokuambia na uhakika nacho na nimekiona kwa macho yangu. Nimesemaje? Maiti imenyanyuka kakaangu nyumbani.
Unajua Kipipi, wakati mwingine najua akili zako haziko sawa, lakini jitahidi wakati mwingine hata mara moja moja basi. Kuwa serious katika mambo kama haya.
Yaani mimi unirudishe nyumbani. Habadani asilani. Yaani hata lije greda hapa huning'oi. Yaani hunibandui, sirudi nyumbani. Mimi si kwa yale niliyoyaona. Kweli mimi jasiri. Niliweza kukaa na maiti usiku mzima mpaka muda unaonikuta wewe. Lakini kwenye maiti kunyanyuka na kukaa, kakaangu, ujasiri umeniisha. Siwezi kurudi.
Hebu nielewe basi. Twende nyumbani.
Kidaka, mimi sirudi.
Sawa dadangu. Kuwa mpole. Hebu twende nyumbani tukazungumze vizuri.
No.
Nakuamini sana. Sono, hebu twende.
Mzee Masalo, wewe ndio uliofanya watu watembee peku kijijini. Tena wewe ndio uliofanya watu watembee tumbo wazi. Eti mgeni akija aje kwako kutoa taarifa, akitaka kuondoka aje kwako akuage. Kwa nini unaamua unachotaka, watu wote wakusujudie? Mzee Masalo unajifanya Mungu, kijijini wakuabudu.
Mzee Masalo, nimerudi tena na lengo hasa la kurudi ni kutaka kuipata idhini yako ili nikamzike mke wangu. Nimekuja mara nyingine, mara ya kwanza nimekuja ukasema utanipa maelekezo nini cha kufanya, lakini nakuona ushtuki, upo kimya. Nimekuja mara ya pili, majibu yako ni yale yale. Sasa sielewi kwa nini nenda rudi nenda rudi zinakuwa nyingi. Naomba ruksa yako.
Kijana, mbona unalia? Wewe ni wa kiume. Hayo machozi unayoyatoa au yatendei haki. Wewe unalia kwa sababu ya mkeo? Kuna wenzako sasa hivi wanalia kwa sababu wamepoteza wazazi wao. Nisikilize, unapokuja kwangu mimi ukiwa unalia, mimi nakuona unacheka. Wakati mwingine inatakiwa ujue watu wana mambo yao. Yaani wakati wewe una kazi zako na mambo yako na shida zako, mimi nina mambo yangu, nina shida zangu. Mimi sipo kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu.
Mbona unatufanyia hivyo? Yaani unatufanyia hivyo kwa maana gani? Siku tatu mzee, basi tumia hata uungwana wako tu. Siku tatu mke wangu yuko ndani anaanza kutoa harufu ambayo sio sawa. Hata kama kuna ambao wamefiwa na wazazi wao saa hizi, mimi nafikiri tunapita wakati mmoja, maumivu ya kufiwa ni yale yale. Tazama upande wangu, unanisaidiaje? Nalimalizaje hili?
Kwa sababu umekuja kwa heshima na una haraka, nitakupatia ruksa. Nenda, ila nakupa dakika 15 uwe umeshamaliza jambo lako. Ukiona hujamaliza, acha, kwa sababu ukiendelea kuna kitu kitakukuta. Tusilaumiane.
Dakika 15 mzee.
Unafanya ukatili tena bila huruma, unafanya unyama, binadamu na watesa, unafanya mambo machafu, kila kona wamechoka na wewe, umekithiri kufuru. Mzee Masalo, wewe ndio uliofanya watu watembee peku kijijini, tena wewe ndio uliofanya watu watembee tumbo wazi. Eti mgeni akija aje kwako kutoa taarifa, akitaka kuona.
Mganga Kiberiti, mtaalamu, odi.
Karibu. Makoroboi, karibu.
Asante. Nimekuja hapa nina mazungumzo na wewe. Sijajua kama utakuwa na muda wa kunisikiliza.
Haya mazungumzo ni ya ofisi au ni nje na ofisi?
Inaweza ikawa ni ya kiofisi, lakini pia inaweza ikawa ni ya binafsi. Inategemea na vile ambavyo utapokea.
Bila shaka nakusikiliza.
Mtaalamu, nyumbani mimi na msiba na unafahamu taratibu za hapa kijijini. Hivyo kabla ya kufanya chochote kile, naenda kumwona mzee Masalo kwa kuhitaji idhini yake. Nimefika, kanipa ruksa nikazike, lakini ridhaa yake na vile ambavyo kaniruhusu, napata mashaka. Naona kabisa hana nia njema na ruksa yake. Hivyo nimekuja hapa, ikiwezekana unipe kinga ili nitakwenda kuzika niwe na amani. Tafadhali.
Makoroboy, unanishangaza sana. Na sio wewe tu. Hapa nazungumzia kijiji chote. Kwa nini mkipatwa na jambo mnaanza kwa ule mzee, kisha ndo mnafuata kwangu? Hapo ndipo mnapokosea. Mnatakiwa muanze kwangu, badala hapo mfanye mambo mengine.
Ni kweli hapo nimekosea, nakiri, ila maji yashamwagika, hayazoleki tena. Unanisaidiaje?
Siwezi kukupa dawa.
Umekithiri kufuru, mzee Masalo, wewe ndio uliofanya watu watembee peku kijijini. Tena wewe ndio uliofanya watu watembee tumbo wazi. Eti mgeni akija aje kwako kutoa taarifa, akitaka kuondoka aje kwako akuage. Kwa nini unaamua unachotaka, watu wote wakusujudie? Mzee Masalo unajifanya Mungu, kijijini wakuabudie. Ndani ya kufuru kuna mambo mengi sana, uchawi umezidi na kuna mambo ya kutisha. Kufuru, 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 kufuru. Mzee Masalo unaua watu kweli, Mzee Masalo unawatesa watu